Hello everybody and welcome back to the 90 plus, the number one football show. It's Chelsea versus Arsenal at Stamford Bridge. Yeah, it's the biggest game of the weekend after jana kushuhudia Manchester City losing to Brighton at Amex Stadium 2-1. Liverpool big win at Anfield against Aston Villa 2-0 win. And I think hiyo inaweka pressure kwa game ya leo, kwanza sana sana kwa Arsenal, title contenders wenye they thought they were title contenders. I think the pressure goes to them because ukiangalia kama Liverpool iko 5 points clear to Manchester City and 10 points clear to Arsenal, and we are already 11 games into the season, and you just have a feeling, I feel too like Arsenal, if they want to win the league, I think they have 28 cup finals. Tunafikanga 8 tunafikanga kama game week 30 wanaanza kusema ati tuko na 8 cups finals, tutacheza game kufa kupona. But already unaanza kufeel as unaanza kufeel tu, kwanza masupporter wa Arsenal najua sasa mna feel too like it's a do or die now. It's 28 games final, straight wins. Tunafaa kuwin each and every game. But kulingana na games venye kuko, kulingana na Liverpool, I think Liverpool of course watu wana write off because of wanasema ati heri kama ni Manchester City ingekuwa na 10 points lead and it's not even December, and I think ingekuwa two season it's over. I think Manchester City are uncatchable because if you look at kama last season, Manchester City only lost 3 games and Arsenal mlilose ngapi? I can't remember, but najua Manchester City only lost 3 games. They have already lost 2 na tuko only game week 11. So I think it's very interesting kwa ligi venye itakuwa. It's very interesting. So in today's game tuangalie, I think Arteta under pressure, very wako ana feel the heat. I think that is the hiyo ni yeye manager mwenye ana feel the heat game ya leo. I think he's under a lot of pressure because of the fans washaanza kuanza kuuliza, is he the guy, is he really the guy? Tuko fight, tuko the fifth season. The last time tuliwin a cup, it's 4 years ago. It was an FA Cup, of course. So I think Arsenal fans are desperate for even a Carabao Cup yenye wanachekeleanga Manchester United ikishinda. Even an FA Cup yenye wanachekeleanga Manchester United ikicelebrate like it's a Champions League. Tunawin hiyo, tuna celebrate like it's a Champions League, wanaanza kutuchekelea. I think they are desperate for that. And tukiangalia, tukiona akiwa under pressure, anaenda away to Stamford Bridge. It will not be easy because ukiangalia Maresca, ile job amefanya kutoka ende Chelsea, he has done a really good job. Amefanya job ikakuwa amefanya job fiti sana kulingana, amechukua squad yake, amechukua the first 11. Tulikuwa tunaongea Chelsea iko na like 40 squad players, and it's ni kama ni kweli because ukiangalia venye wanachezanga Europa League, wana rotate each and everybody. I think wanaweka squad ingine mpya, and hata ni jamaa ni kama hadi majamaa wakuangi bench kwa hiyo first team, and wanapigana 8-0. So unaweza comment ile venye job venye amefanya kutoka ende huko, venye ame treat players like watu kama ame get rid of all players ataki in the likes of Sterling, ame get rid of Sterling, Ben Chilwell hakuwa anamtaka, but ukiangalia hakuwa anamtaka na bado hapati namba hata kama uko fit. I think ana prefer Gusto, anaweka hata Veiga in the nini badala ya Chilwell. So I think he has done a really good job kutoka kuja Chelsea. I think amekuja amefanya big statement, ama ana bench Enzo siku hizi. I think Lavia is so talented. I think na Caicedo. I think they are two midfielders wenye that is the best midfield yenye kulingana na ati Enzo unafaa ume bench realistically, and he has done that kulingana ni a 100 million player, kulingana Chelsea na mlilipa do mob, kulingana I think ilikuwa biashara ya we want to resell him for maybe a higher price. So I think it's a big statement yeye amefanya. I'll take my team yenye ina perform, yenye inashinda. And so I think Arsenal inapatana na a very good side ya Chelsea yenye imefanya job fit sana. Wako ukiangalia in the league, I think they are sahii wako 6-7 after Brighton kushinda jana. I think wako 6 there, but Arsenal and Chelsea wako tied at points, and ukiangalia there, so that's the hiyo ni improvement after two seasons the wenye wamekuwa shit. Chelsea, I think hii season wame revive, playing good football. Cole Palmer, I think they've got a good talent. So in today's game tukiangalia maybe lineup ya Arsenal, of course itakuwa na unchanged back five, itakuwa tu si unajua tu Raya, White.
Right back, left back Timber maybe, juu Calafiori yuko fit. Gabriel, Saliba, hiyo ni defense yao back five. Number 6 role, I think hapa ndo kuna big issues. Ukiangalia, like, is Declan Rice fit? Nilisikia ati ako na toe, amevunjika kidole ya mguu ama ni ya mkono, I think amevunjika kidole. So I don't know if he will be fit, but wanasema kidole inaweza fungwa na idungwe kasindano. I think itakufa for 90 minutes icheze then. But mimi nilikuwa naangalia, like, ukiangalia the bigger picture, like the bigger, mnaweza force acheze then apate a long term injury, the same as Odegaard, eh? I think he will be back for today's game, but is he fit to start today's game? And naweza taka Arteta leo tu, leo anza Nwaneri tu, anza Nwaneri, let Odegaard come in, juu ukiangalia kama game ya Inter hakuingia hata kama ni 30 minutes za kuanza za kuingia. And unajua ukitoka injury, kama wewe ni laptop manager, najua sahii Arsenal iko desperate for the 3 points, and desperate times calls for desperate measures, and they can do anything, they can do anything. Kama ni kurush back, mrush back Odegaard, then usikie kwa 2 months out. So I think it's si lazima usianze hivyo, usifanye hivyo. I think it's time kuanza uanze huyu kijana aliingia against Inter Milan. You could see how talented he is, akaleta liveliness kwa hiyo attack. I think mko na a very blunt attack for the last few games, wamekuwa na a blunt attack. And in today's game, in today's game I think Nwaneri has to start as a 10. Umepigwa, umetry kucheza Odegaard hapo, ah, si Odegaard, umetry kucheza Trossard hapo hiyo 10. I think it's not working out, you still losing games. Mbona usiweke Nwaneri hapo hata lose games pia? Mafans, at least mafans watasema, sikiza mafans. Saa zingine ukiona at least kuna a lot of pressure, you just as a manager unafanya tu mafans wanatakaje, like at least hata kama umeweka Nwaneri tumepigwa, at least mafans watasema nani anatry his best, anaweka Nwaneri. Ni hiyo tu ndo I think the biggest issue hata ya nini si Odegaard. I think yes, Odegaard is a big miss kwao, but I feel like last summer wange buy striker. I think hiyo ndo solution yenye walikuwa nayo. Hiyo ndo solution ya Arsenal. They should go for a top striker even the next summer. Waliona Sesko wakaongeza contract, I think wakasema we don't need a, tunataka top quality striker. But hata kama ni loan, mngechukua Kolo Muani, mngechukua tu jamaa, hata kama ni huyu Ivan Toney, hata kama ni loan deal tu, mngetafuta mahali tu just a proven goal scorer akuje tu afunge mabao. I think saa hii amngekuwa na easy issues, because ukiangalia kama Havertz, is he even really fit today? Is he really fit today, Havertz? So in the midfield, I think mimi ningechukua Thomas Partey kama Merino ako fit. Thomas Partey, Merino and Nwaneri. If Declan Rice is fit, Thomas Partey, Declan Rice and Nwaneri. And Kai Havertz kama hayuko, because niliona ako na concussion ya kichwa game ya Inter, kama hayuko tuweke huyu jamaa anaitwa nani? Tuweke, of course ataanza Gabriel Jesus, Trossard, ataanza Gabriel Jesus, Martinelli and Saka. Into Chelsea squad, I think Maresca ame find out first 11 yake haraka sana. Haja take time. It's 11 games now already, you can't even know nani ataanza. Unajua tu keeper ni Sanchez. Unajua Reece James ataanza, maybe Gusto ama Cucurella hapo tu, but I think Gusto and here I think favorite player wa Maresca because of how he overlaps, tracks back, but saa zingine anashindwa kutrack back, hiyo ndo naweza sema. But Cucurella pia naye overlapping, he doesn't bring in the crosses, so I think that's why he prefers kucheza na Gusto kwa hiyo wing. So I think Gusto will start kwa hiyo wing. In the midfield, I think you already know it's Caicedo, Lavia and Cole Palmer. And there's a big conversation about the Cole Palmer. I think watu washaanza kusema in big games ana underperform, in big games ana underperform. Ukiangalia game kama ya Liverpool alipotea, game ya Manchester United anapotea. And in today's game now, I think it's the third game. I think hii ni season yake ya pili at Chelsea. He should be stepping up now. Sasa hii sasa ni yeye main guy, ni yeye main guy. Huyu jamaa akipotea, Chelsea na ku high click. Akiclick, Chelsea na click in the attack kwanza. So I think today's game si tu kuna shine ati against Brighton, against Leicester, against hizi teams ndogo. I think in big games you have to turn up for you to be a top player. And in today's game, I think hii ni ile sasa Cole Palmer anakuja kama ameamua sasa hii today leo ni ile siku we have to get the points, at least 3 points.
For us to tuende hata pia Arsenal, pia Chelsea inataka kuenda pia ikuwe kwa conversation ya at least sealing the top 4, kwa conversation hata ya kama Arsenal tunaiongelelea title race, mbona tusiongelelea Chelsea kwa hiyo? So I think atakuwa Cole Palmer acheze Jackson as a 9, unajua Madueke left wing and right wing, of course maybe Pablo Neto ama Sancho, mmoja wao atacheza hiyo kwa hiyo wing. That's the first 11, you already know it, si hata ku nini, it's haichangingi sana. So maybe in case of injury. So in the Arsenal side tumesema. So in that's I think for me today's game, I think Arsenal needs a win more than Chelsea. But ukiangalia, ukiuliza mtu wa Chelsea, najua atasema otherwise. So hata wao wanataka, wako desperate for hiyo win against Chelsea. So hata ukikumbuka 2 years ago, I think ilikuwa game kama hii, and Arteta was under a big pressure, alikuwa under a big pressure, and walikuwa wacheza na Chelsea, if I'm not wrong. Ilikuwa I think 2 years ago before waenda 2 3 years ago before waenda hii challenging for a title for the next 2 years. So and Arteta akaishinda hiyo game, kutoka hapo ndo pressure ikamtoka, and he has been in the title race 2 years in a row, at least competing for the title. And that is how